Malava oye! Malava oye! Malava constituency kubwa Kakamega, si ndio? Sisi tumekuja hapa, tunatoka Nairobi tunaenda kule Kitale. Lakini sisi kama jamii ya Waluhya pia tumeamua kwamba lazima tujipange, si ndio? Ili ile meza ambayo mambo mazuri inapangwa tuende kwa hiyo meza. Ama namna gani watu wetu? Hatutapitia manyumba za watu wengine, tunaenda direct. Ili mambo ya kuchimbia watu makaburi, kukuwa ma watchmen, kukuwa maaya, kupalilia mashamba ya watu, hiyo maneno ifanye nini? Ifanye nini Malava? Ikwishe, si ndio? Wakati wa kuchezewa imekwisha. Wakati wa Mluhya kuwa maskini ya mwisho mpaka anachekelewa na maskini wengine imekwisha, si ndio? Ama namna gani watu yangu? Sisi Mwenyezi Mungu ametubariki akatupatia watoto, tukakuwa jamii kubwa katika taifa la Kenya, si ndio? Jamii namba 2 katika taifa la Kenya. Wakati masuala yanapangwa kwa ile meza tuko kweli. Watoto wetu kwenda shule ni matatizo. Sasa ona industry ya miwa imeharibika, factory zote zinauzia muhindi, si ndio? Watu wetu wanaendelea kuwa maskini. Na nyinyi Malava, wacha niwaambie, juzi rais amesema kwamba tani moja ya miwa itakuwa shilingi 5,300. Tani moja ni kilo 1,000, si ndio? Ukikawa shilingi 3,500, ukikawa na 1,000 unapanga shilingi 5 na senti 30 peke yake. Hiyo ndio pesa mkulima anapata kwenda kwa mfuko yake. Kilo moja ya sukari kwa duka ni shilingi 200. Hii shilingi 195 inaenda wapi? Inatakikana mkulima apate pesa mingi, si ndio? Mimi nikiongea masuala ya miwa ni kwa sababu najua tukipanga industry ya miwa umaskini itakwisha. Lakini kwa sasa pesa inaenda kwa mifuko ya watu wengine. Sasa watu wetu lazima tujipange. Siasa hii inapangwa. Sehemu zingine watu wanapanga siasa, lakini Mluhya anaenda kupangwa na watu wengine. Mungu alitufanya namna gani watu wetu? Sisi tumesema kuanzia 2027 hatupangwi na mtu wowote. Kama jamii kubwa tutaenda kuongea nao kama jamii, si ndio? Sisi hatutakuwa kifunguo ya kufungulia watu wengine kwenda kula mali kwa store huko. Sisi tutaenda kwa hiyo meza, watoto wetu wapate kazi, si ndio? Wapate bursary, si ndio? Tuondoe umaskini ama namna gani watu wetu? Na Malava, nyinyi ndio mtaenda kuonyesha hiyo maneno kwa hii kiti ya Malulu Injendi. Msikubali mtu mwingine kuja kutupanga. Mimi nilikuwa nimeambiwa kwamba nisikanyage Malava. Imagine wanakataza Natembeya kuja Malava nisikanyage hapa. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Wacha wakuja, tunataka kuonyesha kwamba mtu Mluhya amewacha ujinga. Yule mtu ambaye tunaweka mkono ndio tunachagua, ndiye atakuwa MP wa Malava, ama namna gani? Wale ambao wanaletwa na watu wa nje wanafanyia watu wa nje kazi. Mkiona wajumbe wa manyamaza ni kwa sababu mama zetu walituambia kama uko na chakula kwa mdomo usiongee. Hao watu wako na ugali kwa mdomo hawawezi kuongea, si ndio? Jambo la mwisho watu wangu,